Maanake ni rahisi kudanganya. Kijana anakuja anakuambia, "We binti, mimi bana niko hivi na hivi na hivi. Ah, si unajua mimi nimeokoka, nimeokoka." Kwa sababu unasema tu nimeokoka ila hauna neno la Mungu. Anakwambia, "Wewe unaona," anakufungulia Biblia imeandikwa hapa. Si unaona basi imeandikwa msinyimane si nini, unakubali. Ah, nitahukumiwa na Mungu kwa sababu sijatimiza. Mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Na huo ndio mwanzo wa kuingiliwa na pepo, ukiwa hauna neno la Mungu. Lakini pia kingine, tunaweza tukasema kwamba mbinu nyingine ya kumshinda ibilisi ni kupitia maombi. Maombi ni njia pekee ambayo mtu anawasiliana na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Peleka hoja zako kwa Mungu, maombi. Na shetani wakati mwingine ili akuteke, huwa anakamata eneo la maombi, anakudhoofisha katika eneo la maombi. Ukianza kuona unakuwa mchovu wa maombi, mzito katika kuomba. Wakati mwingine tunapotaka kulala unahisi uzito hata kuomba. Unashangaa, ngoja nijiegeshe kidogo hapa, nisikize sikize kamuziki kidogo, niangalie angalie sijui ka movie ka TV kidogo, nilale. Ya shetani anakuja na vitu vya kukushawishi vidogo vidogo, vizuri vizuri, anakushawishi kidogo kidogo, anakushawishi kidogo kidogo, anakuja na vitu vizuri vizuri, vitamu vitamu, anaanza kidogo kidogo, unaanza kulegea, unayumba unayumba, inafika mpaka mahali tayari anachukua nafasi ndani yako, kwa sababu haukuwa na maombi. Unapokuwa na maombi, unakuwa unajazwa nguvu ambao kupitia hiyo nguvu utamshinda yule ibilisi. Kama sio mtu wa maombi, ni rahisi sana kuchanganyikiwa, kwa sababu unapopunguza kasi ya maombi ndivyo unavyozidi kupunguza unazidi kupunguza na kukaa mbali na Mungu. Kwa kupitia njia ya maombi, maombi sasa, maombi ndio yatakayotufanya tuweze kushinda hata katika majaribu. Maombi, neno la Mungu, kumtii Mungu, hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya tuepuke kuingia katika hatari ya kukaliwa na pepo. Sasa mapepo huwa ni waongo. Mapepo huwa yanadanganya. Mapepo huwa hajawahi kusema ukweli. Na shetani toka ameasi hajawahi kuzungumza ukweli hata siku moja. Huwa ni muongo na ni baba wa uongo. Na kila kitu anachokuja kukuambia ni uongo. Anakuletea vitu vizuri vizuri. Na shetani, sauti ya shetani huwa ina nguvu kuliko hata sauti ya Mungu. Kwa sababu wanasema hivi, kumfuata Kristo sio rahisi kama unavyofikiri. Kumfuata Yesu sio rahisi. Ni kazi ngumu, asije kudanganya mtu eti kwamba kwenda mbinguni tambarare. No, kwenda njia ya mbinguni ni nyembamba tena imesonga. Waionao ni wachache. Unaweza ukashangaa katika makanisa ya leo Jumapili hii wamejaa maelfu ya watu makanisani. Lakini unashangaa unyakuo ukitokea kwenye kanisa la watu mamia wananyakuliwa watu wawili. Sasa unajiuliza, wengine mnakuja kanisani kufanya nini? Wengine tunakuja kanisani kufanya nini? Kwamba wananyakuliwa watu wawili. Wengine mlikuwa mnakuja kufanya nini? Kupoteza muda. Kwa sababu tumekuwa wafu. Yaani tumekuwa wafu katika masuala ya kiroho. Tumelegea watumishi. Tunahitaji uamsho. Tunahitaji uamsho. Mbinu mojawapo ya kujua kwamba mimi kiroho sasa hivi nimezorota, ninaelekea kufa. Unapokosa hamu ya ibada, hamu ya ibada inakosa kabisa ndani yako. Unakosa hamu ya ibada, unakosa hamu ya maombi, hupati muda hata wa kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo linatuonyesha tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Kama mitume hawakuwa sahihi, basi hilo neno tusilifanyie kazi. Kama Yesu Kristo hakuwa sahihi, basi hilo tusilifanyie kazi. Lakini kama walikuwa sahihi, basi neno la Mungu tunapaswa kulisoma kila siku. Biblia ni neno la Mungu na tunapaswa kulisoma kila siku, kwa sababu katika kusoma neno utajua siri za Mungu. Katika kusoma neno la Mungu utazijua siri za Mungu, na ndiko huko utapata nguvu ya kumshinda ibilisi. Mapepo yanakuja na danganya vizuri, hayo hayo mapepo wakati anakutumisha vizuri tu, vizuri anakupenda. Ni kama mtu ambapo anakuwa mchawi. Unajua mchawi kuacha uchawi ni mpaka unasema kwamba mtu kuacha uchawi mpaka tuamini kwamba huyu mtu ameacha uchawi ni pale ambapo atakabidhi Vitu vyake vyote vya, yani yale maagano yote, ili zile madhabahu zipate kuvunjwa. Ila kama hajafanya hivyo akasema tu nimetubu tu, nimeombewa, nimeacha uchawi. No, hamna kitu kama hicho. Mtu kuacha uchawi, tumwamini kama mtu ameacha uchawi, lazima alete vitu alivyokuwa analogea, tuvichome moto, ndio tutajua kwamba huyu mtu ameacha uchawi. Na kule kuzimu huwa yani wamepewa vitu, sio wamepewa nini? Yani ni kazi, yani mtu akishachukuliwa kwenda kuzimu akatumikishwa akafanyiwa maisha ni katika uchawi. Yaani ule kuacha ni mpaka tu nguvu ya Mungu imkamate. Mtu mmoja alikuwa na majini 4,000. Alikuwa na majini 4,000. Hebu imagine mtu mmoja anakaliwa na majini 4,000. Unafikiri mtu huyu alikuwa anakuambia kwamba alikuwa na uwezo wa kutoka hapa kwenda Japani ndani ya dakika 5. Ameshafika Japani ndani ya dakika 5. Huyu mtu ana majini 4,000. Watumishi wa Mungu, tukae makini. Mapepo wanatembea katika kila kona. Yaani wewe unaweza kukutana na mwanadamu kumbe ni pepo. Kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja aliokoka, alikuwa mchawi akaokoka. Hasa wakati anashuhudia anasema hivi, yeye